Soma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo 6:8 anasema Nuhu akamwamini Mungu. Nuhu akapata kibali, akapata neema machoni pa Mungu. Sawa sawa, eh? Kwa nini Nuhu alipewa kibali machoni pa Mungu? Ni kwa sababu Nuhu katika ile jamii yote ya wakati wake, yeye peke yake ndiye alikuwa anamwamini nani? Alikuwa anamwamini Mungu. Kwa hiyo Mungu alimpa Nuhu neema machoni pake ni kwa sababu Nuhu alikuwa anamwamini nani? Mungu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi kabisa, neema ya Mungu au neema ya Kristo inaonekanika kwa mtu anayemwamini nani? Anayemwamini Yesu Kristo, anayemwamini Mungu. Yule anayesikia sauti ya Mungu na kuitii, neema ya Mungu inakuwa juu yake. Lakini somo la leo linazungumza habari ya kuongezeka kwa nini? Kwa neema ya Mungu. Mimi na wewe tupo hapa kanisani ni kwa sababu kuna siku tulisikia sauti ya nani? Sauti ya Mungu, tukamwamini Mungu. Ndio maana neema ya Mungu, neema ya Kristo ikafanyika ndani yetu. Lakini hiyo neema ambayo iliingia kwa kusikia sauti ya Mungu au kuliamini neno la Mungu, hiyo neema ya Mungu au neema ya Kristo inaongezeka ndani ya muamini. Ndio maana tunajifunza kuhusiana na kuongezeka kwa neema ya Mungu, neema ya Kristo ndani ya maisha ya mtu. Neema ya Kristo ni kama kipimo, inapokuwa inaongezeka, inaongezeka katika kiwango fulani, level fulani, inategemea na imani ya mtu dhidi ya Mungu au sikio la mtu, utii wa mtu juu ya sauti ya Mungu. Kwa hiyo kuongezeka kwa neema, ile neema ambayo iliingia wakati mmoja kwa njia moja ya kumwamini Kristo, ina tabia ya kuongezeka ndani ya mtu kwa kadri huyo mtu anafanyaje? Anasikia, na kwa kadri imani yake inavyozidi kuongezeka juu ya Kristo Yesu katika Mungu. Tuko sawa sawa, eh? Ukisoma kitabu cha wa Korintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8, Biblia inasemaje?
Anasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki na kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Anazungumzia habari ya Mungu kujaza kanisa lake, Mungu kumjaza mtu fulani neema, yaani Mungu kumuongezea huyo mtu neema. Halo? Kwa hiyo anayesababisha neema ya Mungu iwe ndani ya mtu ni Mungu mwenyewe, pale mtu anapokuwa anaamini neno la Mungu au anaposikia sauti ya Mungu na kuitii, si ndio, eh? Na mwenye kuiongeza hiyo neema ndani ya mtu ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Lakini kuongezeka kwa neema kuna kanuni. Kanuni ya kwanza ya kuongezeka kwa neema ni kuendelea kuisikia sauti ya Mungu na kufanya sawasawa na nini? Na sauti ya Mungu. Haleluya. Kitabu cha Yakobo ameandika kule mwishoni kwamba Mungu humpinga alikwezaye, si ndio? Lakini humzidishia neema, humpa neema aliye na moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Kwa hiyo kanuni pekee ya kusababisha neema ya Mungu izidi ndani ya mtu ni moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Sio maombi tunayoyaomba, sio kufunga tunakofunga. Haya yote ni kwa ajili ya faida ya mtu mwenyewe binafsi dhidi ya Mungu wake. Anafunga ili kutiisha mwili, anaomba ili aweze kumsikia Mungu, aweze kuongea na Mungu. Lakini kanuni pekee ya kusababisha neema ya Mungu iongezeke ndani ya mtu ni usikivu na utii wa neno la Mungu kwenye maisha yake au sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo analiombea kanisa la Korintho, anaongea na mimi na wewe leo habari ya Mungu kuzidisha neema ndani ya maisha yetu. Yuko mtu anaitwa Stefano katika kanisa la kwanza. Stefano, ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8, anasema ni mtu ambaye alikuwa amejawa neema na uwezo, akitumika katika miujiza na ishara. Ni mtu alikuwa amejawa neema na nini? Na uwezo.
Nimesema hapo mwanzo, neema ya Mungu au neema ya Kristo ina kipimo ndani ya mtu. Kwa lugha rahisi, inaongezeka. Neema ile ile ambayo iliingia ndani yako wewe wakati ulipoamini habari za Yesu Kristo ndiyo iliyoingia ndani yangu mimi. Lakini habari ya hiyo neema kuongezeka ndani ya mtu inategemea na utii wa sauti ya Mungu au sikio la utii dhidi ya Mungu. Tunatofautiana neema kulingana na viwango vyetu sisi vya kuisikia sauti ya Mungu na kufanya sawasawa na Mungu anavyosema kwenye utumishi wetu au kwenye maisha yetu. Kwa hiyo neema hiyo hiyo iliyoingia kwa huyu na yule itatofautiana kulingana na namna inavyoongezeka kwa mtu husika. Bwana Yesu asifiwe. Itaongezeka kwa huyu zaidi kwa sababu huyu mtu imani yake inaongezeka zaidi, yaani sikio lake linasikia na kuamini kuhusiana na Mungu zaidi. Kanuni ya pekee ya kuongeza neema kwenye maisha ya mtu ni kanuni ya usikivu, kufanya sawasawa na sauti ya Mungu au neno la Mungu. Ni kanuni ya utii na unyenyekevu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ipo neema ya Mungu kwenye kila eneo. Mwimbaji atataka neema ya Mungu, mwanamuziki atataka neema ya Mungu, watumishi watataka neema ya Mungu, mfanyabiashara anahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji hata neema ya Mungu kuwepo kwenye mahusiano, kuwepo kwenye ndoa. Tunahitaji hata neema ya Mungu kwenye biashara, hata kwenye uzao wetu. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, Biblia inasema
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe neema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
ndio tukikaribie kiti cha neema na kupata rehema na neema ya kutusaidia wakati wa nini? Wa mahitaji. Katika kila hitaji alionalo mwanadamu anahitaji neema fulani ya Mungu katika hilo hitaji. Katika kila hatua ya maisha mtu anayoipiga kuelekea sehemu fulani, anahitaji neema, kiwango fulani cha neema ya Mungu cha kumtoa hapo na kumuingiza sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu mmoja. Kila anachokifanya mtu anahitaji usaidizi wa kimungu kumwezesha. Ndio maana asiye na Mungu atatafuta nguvu nyingine iweze kumwezesha kumfikisha sehemu fulani. Atatafuta uwezesho mwingine uweze kumpa backup aweze kufika sehemu fulani, kama hana neema ya Mungu. Ninaongea na mtu hapa jamani. Kila mtu anahitaji neema wakati wa uhitaji fulani, wakati wa changamoto au wa tatizo fulani, iweze kumvusha hapo, iweze kumsaidia hapo. Mimi kufunga macho hivi, kufungua kinywa changu na koo kutoa sauti na kuvuta hii pumzi na kutoa pumzi, inahitaji neema ya Mungu. Mimi kupiga hatua, kunyanyua mguu, kusmile, kucheka, inahitaji neema ya Mungu. Mimi kula vizuri na kunywa vizuri na kwenda kutoa uchafu inahitaji neema ya Mungu. Wako watu kile ambacho mimi na wewe tunaweza kukifanya, wao sasa hivi hawawezi kufanya. Sayansi imeshindwa, teknolojia imeshindwa, jitihada nyingine nje ya Mungu zimeshindwa, lakini ni neema pekee tu ya Kristo Yesu, ya Mungu, ndiyo inaweza ikamtoa mtu katika eneo ambalo kila kitu, kila njia imeshindwa. Kuna mtu anazungumza naye hapa jamani?